Mtazamaji, idadi kubwa ya wanafunzi wa kike katika kaunti ya Baringo wameripotiwa kukosa kuhudhuria masomo shuleni kutokana na hali tete ya usalama inayowazuia wanafunzi hao kutofika madukani kununua sodo na kujisitiri nyakati zao za hedhi. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa na kuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Inadaiwa wanafunzi hao kupata ugumu wa kupata bidhaa hiyo muhimu madukani kutokana na utovu wa usalama eneo hilo. Kulingana na wakazi, na walazimu maafisa wa polisi kutoa ulinzi kwa wenyeji wakati wanapoenda sokoni kununua bidhaa za matumizi ya nyumbani. Sasa wameitaka serikali pamoja na wahisani kutoa msaada wa sodo kwa wanafunzi wa kike ili wapate nafasi ya kuendeleza masomo yao shuleni.
Let us try and do things directly to them. Let us not just distribute things to schools which are along the highway.
We are requesting the government, we need to put up a security camp here, and we are requesting an RDU camp.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Siaya wameutaka mfumo wa elimu ya umilisi CBC kutupiliwa mbali kutokana na serikali kukosa kutekeleza kikamilifu. Kulingana na viongozi hao, mfumo huo umesalia kuwa mzigo kwa wazazi, huku wanafunzi wengi wakikosa vifaa maalum vya matumizi shuleni. Aidha, wameitaka Wizara ya Elimu kuangazia upya mfumo huo kabla ya kutumika tena shuleni.
It has failed to take off. Let us eat our humble pie and revert back to the old system by giving ourselves ample time, 2-3 more years, to consider how we can implement it in future.
Serikali ya kaunti ya Embu imetia saini mkataba na shirika la KenGen kwa lengo la kuhakikisha huduma ya umeme inafikia wenyeji wa kaunti hiyo ipasavyo. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire, uhusiano kati ya serikali yake na KenGen utaleta manufaa kwa wafanyabiashara Embu na kuhakikisha viwango vya uchumi eneo hilo vinainuka.
We see how we can come up with a joint program over the next couple of years, 2-3 years, so that we can get more power to the people of Mbeere.
Our business is heavily dependent on weather conditions, as we all know, which has not been easy due to the various challenges attributed to climate change.
Shirika la St. John's Ambulance lenye makao yake kaunti ya Nairobi limezindua magari mengine 6 kwa lengo la kuimarisha huduma zake za kusafirisha wagonjwa kwa dharura. Kulingana na shirika hilo, magari hayo yatahudumu katika kaunti ambazo hazina magari ya kusafirisha wagonjwa kutoka shirika hilo. Magari hayo yamefadhiliwa na Wizara ya Michezo na Sanaa kwa kima cha shilingi milioni 100.
Ambulances will help us expand our outreach to needier areas of the country where we have no coverage at the moment and enhance access to emergency healthcare across the country.
Geoffrey Nyongesa, NTV.